Bado kuna mtu mjinga? Kuna wajinga Nairobi? Kuna wajinga Kenya? Nataka niwaambie watu wa kuzimia, mzee wa kitendawili, tafadhali, ujinga sio shida ya Kenya tena. Wakenya wengi wamesoma, wako na diploma, vijana milioni 5 wako na certificate na degree. Shida ya hawa vijana sio ujinga, shida ya hawa vijana ni ajira na biashara. Ama namna gani, watu wa Kanairo? Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nawauliza, ati wanatuambia ati shida ya Kenya ati ni umaskini. Mimi nataka niwaambie watu wa kuzimia, shida ya Kenya sio umaskini tena. Shida ya Kenya ni kwamba tuko na model ya uchumi inaitwa trickle down, inatengeneza matajiri wachache na watu mahasla wengi. Tunawaambia suluhisho iko Kenya Kwanza, suluhisho iko katika bottom up, ile ambayo itafanya Wakenya milioni karibu 20 wanaopata shilingi 100, 200, ili tuweze kuwainua na tuweze kuwapanga na pesa ya serikali, ili kila mwananchi aweze kupanda ngazi ya uchumi katika ile mpango ya bottom up. Ndio tunasema mwaka huu tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kwa biashara ya mama mboga, kwa biashara ya mtu wa bodaboda, kwa biashara ya mtu wa kiosk, kwa biashara ya mtu wa saloon, kwa sababu tunataka tuwainue kila Mkenya kutoka bottom twende up. Bottom, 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 bottom. Watu wa bottom up, nione watu wa bottom up, bottom up, bottom up. And I want to say for the record, our friends in the Kuzimia Triangle, they are telling us the problem of Kenya is poverty. We want to tell them the problem of Kenya is inequality. The model of economy we have run for the last 60 years, and even the President of America, Joe Biden, now says the trickle-down economic model has not only failed in America, but we want to say it has also failed in Kenya. It has created a few billionaires and millions of ordinary citizens. And that is why we are saying in this election, we are voting for the economy and we are voting for the bottom-up economic model that will lift millions of citizens of our great nation from a paltry 100 and 200 shillings a day to 1,000, 2,000 shillings a day earning by sorting out their credit, sorting out the environment of doing business, and making sure that laws protect the businesses of every Kenyan, irrespective of the size of that business.